Bado tuko Mbeya na tuko na wanayanga kwenye mazoezi ya kusajili wanachama na kufungua matawi. Lakini katika safari zetu tumekutana na mwamba hapa ambaye kumwangalia tu ni kama mwamba wa Gadugu. Mambo vipi mwanangu?
Safi na niko poa.
Uko poa? Unaitwa nani mwanangu?
Kwa majina naitwa Idi Ramazani Saidi.
Wewe ni mkazi wa hapa Mbeya?
Hapana.
Mkazi wa wapi?
Mi kwetu kabisa ni Tanga.
Tanga.
Yes.
Ah, Msambaa Mdigo.
Mimi ni Msambaa. Yes.
Mtoto au sio? Mwanangu, kwanza wewe mwenyewe unajijua kama fanana na Aziz Ki?
Mwanzo kabisa nilikuwa sijijui, ingawa nilivyokuja huku, maana nyumbani kidogo nilitoka muda mrefu. Kwa hiyo nilivyokuja huku nikakutana na kasista fulani akasema umefanana na mchezaji wa Yanga. Mimi nikaa nampuzia puzia, ila baadaye kuna jamaa fulani akasema umefanana na mchezaji fulani hivi wa Yanga ambaye ni Aziz Ki. Mimi nikasema labda usikute kweli. Katika ile kupita pita tena nikaonana na mtu mwingine ambaye ni watatu, nikaenda tena mpaka kafika watu 10. Nilivyokaa tena kuna blaza fulani akanishauri akasema ili sasa uonekane kabisa kama unafanana na Aziz Ki, maana wewe ni pacha live kasoro tu kamdomo.
Kasoro mdomo.
Paka na bleach kabisa ili uonekane, maana huku si wanakuja. Kweli nikapaka tu bleach ambao ni jana wakaja Yanga. Mimi niliwahi mapema sana kama saa 5 hivi.
Uwanjani.
Kwenda pale watu wananing'ang'ania nini, wanataka kupiga picha na mimi.
Aziz Ki.
Nikamwambia hapana, mimi sio Aziz Ki.
Sio. Watu wanajua wewe Aziz Ki.
Nikamwambia mimi sio Aziz Ki, mimi nafanana naye tu. Wewe si nani, ukitoka hapa naomba sijui twende tukapige naye picha sijui na nini. Sasa sikubahatika kwa sababu mechi ya jana ilikuwa ngumu, ingawa alishinda goli moja, lakini ndo kama hivyo. Nilitaka sana nionane naye, lakini walipomaliza mechi wakawahi kutoka. Wakawahi kutoka. Ndio hivyo.
Kwa mwanangu umeweka wewe hapa kama Azizi yani.
Kila kitu, maana watu wengi wanasema mimi nafanana naye. Mimi kweli nilivyokuwa namfuatilia sasa kabisa, maana kwa kuwa simu kubwa nilikuwa sina. Nikawa naomba simu kwa marafiki zangu kuwa huyu mwamba fuatilia sana vitu vyake anavyopenda kuvaa, hata tucheni nilikuwa na nimeuzia bei ya tucheni twake kule. Fake, ingawa
Umetafuta inayofanana na yeye.
nimetafuta lakini ilikuwa ni bei, hela nilikuwa sina.
Sasa umetafuta cheni, umemtafuta na mobeto wako. Zile ngao fanane fanane naye mwanangu. Au yupo?
Yeye hayupo kusema.
Kwa mfano ukikutana na Stephane Aziz Ki, kitu gani hasa utamwambia?
Mimi. Yaani mimi nilichokuwa napenda sana, maana mimi mwenyewe mpira mwenyewe naujua.
Ndio.
Ingawa sasa
Nimeona mguu huo mwanangu, kama Aziz Ki wenye mguu umeshiba.
nilikuwa nacheza mpira. Yaani mimi nitakachomwambia, kwa kuwa nafanana naye, nilikuwa naomba hata ikiwezekana nipeleke kwenye academy ya Yanga.
Ukacheze mpira. Una miaka mingapi sasa hizi?
Mpaka sasa hivi nahisi na miaka 24, maana nimezaliwa 99.
99. Kwa hiyo wewe unacheza namba ngapi uwanjani?
Nilikuwa napendelea sana 11. Ila kwa kuwa mwenyewe nitaforce na mimi nicheze hata 10.
Hata 10. Au sio, ili ucheze ufanane naye kila kitu.
Ingawa situmii.
Ingawa utumii mguu wa kushoto. Sasa kupitia Mpenja TV mwambie Engineer Hersi atakusikia na watu wengi watakusikia, lakini pia tunao pia baadhi ya viongozi wa Yanga hapa watakusupport kwa namna moja ama nyingine. Kipi hasa unaomba? Kama ni academy, je, wakupe nafasi Yanga B pale ukafanya majaribio
Yaani mimi cha kwanza kabisa nionane na mwamba mwenyewe Aziz Ki, ikiwezekana niongee naye, ingawa Kiingereza siwezi, lakini natumaini wapo ambao mimi nitakacho yeye watanisaidia, kuwa yeye anisaidie ikiwezekana niombe nicheze hata team B waniangalie, je nikoje?
kwanza? Watakusaidia. Na unaamini ukipewa nafasi hiyo unaweza?
Kwa uwezo wa Mungu inshallah taweza.
Umeweka bridge hii juzi, jana au juzi?
Nishatumia hela nyingi sana hizi bleach. Bleach ya kwanza nilipaka ilikuwa hii sio nyeupe nyeupe sana unavyoiona.
Kama shilingi ngapi?
Nilipaka bleach fulani hivi ilikuwa ile haijang'aa sana. Nilipaka kama 20,000 hivi.
20,000.
Ndio ya kwanza kabisa.
Hiyo ya kwanza. Hiyo ulipaka lini hiyo? Mechi ya Mamelodi ilikuwa tayari?
Nilipaka
Yanga na Mamelodi ilikuwa tayari.
ilikuwa tayari, Nilipopaka ile, yule mwamba akasemeje? Kwa kuwa hii haing'aing'ai sana, ni kama bleach ya Pacome, tuiongeze tuing'alishe kidogo ili iendane kidogo, ndo hii nimepaka mara pili yake.
Kwa maana ukipaka unachukua na picha unafananisha kwamba je, nimeshafanana naye au bado?
Mimi sikuchukua picha. Yaani mimi nilikuwa naangalia tu mtandaoni.
Okay.
Nimwangalie kwa mtandaoni kuwa huyu mwamba jinsi alivyo uvaaji wake, Anapenda sana nguo gani? Nikaangalia na watu walivyokuwa wananiambia nimefanana na kweli, hata jana alivyopita nikamwangalia kabisa, kweli huyu mwamba nimefanana naye.
Ukaona kabisa kwa karibu. Ukajua kuchuma hichi.
Na uzuri si nilikuwepo pale uwanjani, mimi nilikuwepo pale uwanjani. Na uzuri kumwangalia pale kweli nimefanana naye kila kitu, kasoro tu kamdomo.
Kasoro tu kamdomo
Yaani ndio hicho. Nikasema Mungu
Kwa hapa Mbeya unacheza timu yote?
hapana.
Hata mtaani ucheze?
Nilikuwa nacheza ila sasa si unajua maisha blaza.
Unafanya shughuli gani Mbeya?
Mimi shughuli hapa mimi nauzauza mafuta
Mafuta gani?
kuna ya alizeti, kuna blaza ndo bosi fulani hivi ameniajiri ndo nauzauza mafuta nini, lakini kabla ya hapo nilikuwa sina kazi, nilikuja tu kutafuta maisha.
Alizeti mafuta gani?
Sister yangu yupo huku, sister ndo alinichukua, alivyonichukua ndo akasema njoo tutafute maisha.
Okay.
Nilivyokuja huku ndo nikaanza kwenye cheza cheza tu mpira nini, masi nilikuwa bado mgeni mgeni. Kwa hiyo nilipokuwa nakaa pale, ukitoka kwa nje airport, hali ya hewa juu kule.
Unakaa mtaa gani?
Kwa hiyo ina maana nikitoka nakutana na watu pale nacheza cheza mipira ya makaratasi. Nikacheza nikacheza. Nilivyotoka pale tukaanzisha katimu fulani hivi kanaitwa Mitimiti FC. Ingawa mpaka sasa hivi ipo, lakini watu wameondoka ondoka, pesa si unajua changamoto. Kwa hiyo mimi gozi nikaa nalicheza, lakini sio ile sana.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akijalia ukipata nafasi angalau utaonyesha uwezo zaidi kwa sababu utakuwa umefocus kwenye mpira.
Na katika ndoto yangu mimi ya kwanza kabisa ilikuwa ni mpira.
Na Yanga unaishabikia ni mpenzi ama kwa sababu tu ya Aziz Ki?
Siwezi nikaongea uongo, kusema ile kweli. Mimi kwenye mambo ya mpira alikuwa
Ulikuwa haupo kabisa. Lakini baada ya kujua kuna mambo umefanana naye ukaamua.
Baada ya kuona sasa kuna timu ambayo ni Yanga ambayo inapoenda kokote kule ilikuwa inafanya mazuri. Ukiangalia mechi ya Mamelodi, ukiangalia walipokutana na Simba wakashinda zile goli 5, na ukiangalia na timu yenyewe inafurahisha. Nikasema basi nichague timu ambayo ni Yanga.
Kwa sasa hivi uko ni mwananchi.
Kusema ule kule mimi ni mwananchi, siwezi nikaongea uongo.
Au sio? Na ushindi jana umekufurahisha japo ni mdogo na mechi ilikuwa ngumu.
Yes.
Mimi nikushukuru sana.
Mimi nashukuru ndugu.
Asante sana, mimi naamini utapata nafasi siku moja kukutana na Stephane Aziz Ki. Kuna mechi dhidi ya Tanzania Prison, Yanga itakuja.
Hata nitakuwepo
Lakini pia huenda ukaitwa Dar es Salaam. Msemaji wetu Ali Kamwe yupo, anaweza akakupatia nafasi ukaja Dar es Salaam ukamwona Stephane Aziz Ki kwa ukubwa zaidi, au sio? Na hatimaye ndoto zako zikatimia.
Nitashukuru.
Nikushukuru sana kaka.
Mimi nashukuru.
Bwana, hapa ni Mbeya, nimekutana na pacha wa Stephane Aziz Ki, mwamba wa Ouagadougou, MVP wa NBC Premier League. Mimi naitwa Tom Machupa, winga teleza mwenye mbio misiri ya farasi mwenye kichaa. Nyuma ya kamera ni Myahudi the Poison Khan.